Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada, ndugu Islam, hapa kuna maswali yenu tunaangalia haraka haraka, wakati ni mdogo. Swali la kwanza linasema, nilikuwa nikijua kuwa mwisho wa kula daku mpaka adhana imalize. Sasa leo imeadhiniwa, mie nikanywa maji na huku adhana inaadhiniwa bila kujua kuwa haifai, nikaambiwa kuwa haifai. Sasa je, nini nifanye? Je, funga yangu ishabatilika? Na je, inafaa kula? Na je, nitalipa au la? Maana sijala mpaka sasa. Haya, sawa sawa. Ikiwa imetokea hali kama hiyo, kwa sababu ulikuwa hujui, kwa hivyo utalipa siku yako tu. Umefahamiana eh? Na jambo la kufahamu hapa la kuzingatia ni kwamba watu wasiseme wasitegemee adhana tu wakasema kwamba adhana haijaadhiniwa, wategemee wakati, kujua wakati, kwa sababu mwadhini anaweza kuchelewa au akakosea akaadhini kabla. Akiadhini kabla utakula, time haijafika, una hakika una saa zako mbili tatu, unajua mwadhini kaadhini kabla nusu saa, au kakosea leo hiyo. Umefahamiana eh? Utakula. Na kaadhini kachelewa, akaja kuadhini baada ya dakika 5, huli, time ushafika, ushaona ile pale time, basi huli tena. Kwa hivyo jambo la kwanza, Waislamu wahifadhi wakati, ndio kitu muhimu. Na katika hali kama hii itakuwa utalipa tu siku yako, lakini unajizuia huli tena, si kama unaendelea kula, unajizuia mpaka magharibi, lakini siku yako hiyo utailipa. Na kuna watu wengine wanasema kwamba ukiwa na glasi mkononi ya maji, wamepokea hadithi. Je, hadithi la uongo halina maana yote, halina kichwa la miguu, maimamu wote wamelidhoofisha. Kaja kulisahihisha mtu anaitwa Albani, eti mtu kama alfajiri na kutokezea unakunywa maji, mwadhini akiadhini, basi wewe endelea kunywa mpaka umalize, madamu glasi iko mkononi. Uongo, ni kinyume na aya ya Qur'an inavyosema. Tumefahamu na maimamu wengi hadithi hii ameidhoofisha, haina maana yote. Kwa hivyo akiadhini tu ulichonacho mdomoni na kitema, au ikifika time tu ulichonacho mdomoni na kitema. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam. Na wewe kama ulivyouliza utalipa tu siku yako basi, lakini huendelee kula kwa ihtirami Ramadhani.